Ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imewaonya watendaji wake dhidi ya vitendo vya rushwa na uvujishaji wa siri za serikali, kwani kwa kuwa vitasababisha wasisimamie ipasavyo sekta hiyo muhimu nchini. Naibu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Jasper Mero amesema mjini Morogoro kuwa ofisi yake imepewa majukumu makubwa ya kutoa majawabu kwa masuala yasiyo na majawabu ikiwemo tuhuma za rushwa. Hivyo swala zima la uadilifu kwa watumishi hao ni muhimu ili kujenga imani kwa taifa lao. Kasilda Mulimila anayo taarifa zaidi.
Hawa ni watumishi wapya 130 waliofanikiwa kuajiriwa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kati ya 8,800 walioomba kazi mwishoni mwa mwaka jana katika ofisi hiyo. Wanaelezwa kuwa ofisi ya CAG inahitaji watumishi wenye weledi na uadilifu mkubwa katika utendaji wake ili kutenda haki, na mtihani mkubwa kwao ni kujiepusha na vitendo vya rushwa.
Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali imepewa majukumu mengi sana ya kujaribu kutoa majawabu ya mambo ambayo hayana majawabu, ukianzia kwenye maskendo ya nyuma kama EPA, Escrow na vitu vingine. Yametafutwa majibu kwingine kote hayakupatikana, lakini eventually CAG ameonekana ndio anaweza kutoa majawabu. Sasa kama watu wetu wanaotakiwa kutoa majawabu watakuwa ni wala rushwa, hawawezi wakasimamia hiyo na kutoa majawabu ambayo yanategemewa kwa umma. Kwa hiyo ninachowasa sana wao ni watu wanaozingatia maadili.
Wanatahadharishwa pia juu ya tatizo la uvujishaji wa siri za serikali ambalo kwa miaka ya hivi karibuni limekuwa likijitokeza kwa kiwango kikubwa.
Miaka ya karibu mmekuwa mashahidi wa kuona kwamba siri za serikali zinavuja. Kila kikifanyika hiki unakuta dokumenti iko nje huko imeshasomwa na watu. Sasa tunatarajia kwamba wao hawatakuwa ni watu wa aina hiyo.
Watumishi hawa wapya wanapewa mafunzo ya kuelewa namna ya kutekeleza majukumu yao kama watumishi wa umma na kupata fursa ya kujifunza miongozo na nyaraka watakazotumia katika ofisi ya CAG.
Na kuzingatia ubora wa viwango vya kimataifa, ambapo ofisi yetu ni mwanachama wa taasisi mbalimbali za kikaguzi za kimataifa.
Watumishi wapya wa ofisi ya CAG wanazungumzia jinsi watakavyowajibika.
Mimi kama mtumishi wa umma nitapaswa kusimamia misingi yote kuhakikisha kwamba hakuna ripoti yote inayokuja ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kabla haijawa kwenye tebo maalum.
Swala la rushwa hilo liko kinyume na maadili. Kwa hapa tutazingatia maadili ya utumishi wa umma ambayo imesisitizwa sana na viongozi wangu pia.
Mafunzo elekezi ni matakwa ya kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2003 pamoja na kanuni za kudumu za utumishi serikalini za mwaka 2009, ambapo watumishi wapya wa serikali hutakiwa kufahamishwa sheria, kanuni na taratibu katika utumishi wao. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.